Shida nyingi na tabu nyingi amekoma, matatizo mengi na shida nyingi amekoma. Tatizo mahaba, tatizo mahaba, tatizo mahaba, tatizo mahaba. Mola muhurumie, mahaba, Mola msaidie, muepushe na adhabu, muepushe na adhabu. Mambo mengi yashatokea, changamoto nyingi kashapitia.
Baba, muogope Mungu wako. Usinipe sifa ambazo sio zangu. Mshukuru Mwenyezi Mungu kwa kukupa mtoto mwema kama mimi.
Mzee Nongwa mume wangu, huyo mtoto akibaki humu ndani mimi naondoka, simtaki mimi.
Fahamu mke wangu, usijali. Huyu kima huyo ataondoka tu. Tena hii nyumba ataiona kama kituo cha polisi. Pumbavu.
Baba, kumbuka maneno aliyokuachia mama kabla hajafa. Alikuhusia utulie kwa upendo. Wewe umesahau yote baba.
Nyamaza! Mjinga wewe. Eh? Tena hii nyumba utaiona kama kituo cha polisi. Na marufuku hata kuigusa. Pumbavu. Toka! Toka! Toka!
Sawa baba, mimi naenda.
Toka!
Mwenyezi Mungu atawalipa kwa yote.
Shauri yako.
Hii nyumba jamani, kila kitu mpaka tupige kelele. Nishasema kodi zilipe kwa wakati. Na wewe vipi?
Samani brother. Namuulizia dada mmoja hivi anaitwa Wanja. Anaishi na mdogo wake anaitwa Piko.
Wanja.
Ndio.
Wanja ni wewe unaojuza maklabu?
Mimi sijui. Ila ninachojua mimi ni kwamba Wanja amepanga katika nyumba hii.
Wanja amepata zali. Ameondoka na mzungu.
Na vipi kuhusu mdogo wake anaitwa Piko? Yupo?
Huyu Piko sio kuwa na makazi maalum. Toka dada yake aondoke, Piko sasa hivi hana makazi maalum. Mara hapa, mara hapa, mara huku. Kwa hatujui huyu wapi alipo.
Asante brother kwa ushirikiano wako.
Wamekuibia kwani?
Hapana.
Wewe uko sawa?
Shemumu, habari za saizi?
Safi, kwema.
Namshukuru Mungu. Kumbe uko hapa.
Nipo hapa bwana.
Basi imekuwa ni vizuri kwa sababu majibu yako pia yameshakuja. Twende tuingie ofisini. Twende Shemu.
Dr. Dori, mimi nina pressure sana unajua. Yaani nina pressure kubwa.
Shemeji, punguza pressure. Kwani unajua majibu yako yakoje mpaka unakuwa na pressure? Umeshayajua majibu?
Sasa hizi kaka. Kaka nakusalimia.
Wewe, nani alokuruhusu kuingia humu ndani wodini bila kuvaa barakoa?
Nisamehe.
Nisamee make mara kwa mara huwaga naingia.
Yaani hao walinzi getini wanaweza kweli kukuruhusu wewe kuingia wodini bila kuvaa barakoa? Hujui kama kuna corona?
Naomba unisamee kakaangu.
Vyombo vya habari kila siku vinatangaza kuwa corona ipo kwenye television, radio, majarida na magazeti, siku zote yanaongea corona ipo. Yaani wewe unaingia tu wodini uvae barakoa wala nini?
Naomba unisamee, kesho mimi nitavaa. Naomba unisamee sana. Mimi mwanangu alikuwa hapa, sasa sijui kahamishiwa wapi.
Babake huyu mtoto yuko wapi?
Ameshafariki.
Swala la huyu mtoto, kama babake hayupo, rudi kwa madaktari wake waliokuwa wanamtibia.
Au madaktari kila ninayemuuliza anasema, yani kila mtu anamwambia mwenzi, nenda kwa huyu, nenda kwa huyu. Daktari wa mwisho ndo kaniambia nini nije huko wodini.
Hauna ndugu zako wote wa karibu uliokuja nao? Maana hapa mambo yashaharibika.
Kakaangu, naomba mimi ni mtu mzima. Naomba tu niambie tu ukweli.
Pole sana.
Hapana, sihitaji hayo majibu mimi. Sina haja nayo.
Shemeji, hospitali umekuja mwenyewe. Eh? Umeenda maabara, umepima vipimo wewe mwenyewe. Eh? Iweje leo uogope kuchukua majibu yako?
Nisikilize Dr. Dori. Mimi nimesema hivi, sina haja nayo majibu, sina haja nayo.
Jamani, leo mnavyoona hapa hatuwezi tukaingia mtaani kabisa kwa sababu ya matatizo binafsi ya kifamilia yanayotukabili.
Ni kweli tunapitia kwenye wakati mgumu sana, tofauti na umri wetu. Hapa mnavyomwona Kapeti kafukuzwa nyumbani kwa majungu ya mama wa kambo.
Hata mimi sielewani na kakaangu. Tunagombania mali za urithi ambazo tumeachiwa na marehemu wazazi wetu. Licha ya shangazi kumwambia, lakini bado hataki kabisa kunikabidhi mali zangu.
Dadeka, Kapeti, poleni sana kwa magumu yote mnayoyapitia.
Naam.
Hizo zote ni changamoto za maisha. Kinachopaswa sasa ni kupiga moyo konde na mambo mengine yaendelee. Lakini kabla ya yote, naziona sura ngeni hapa. Ingekuwa vizuri zaidi tungetambulishana kwanza.
Okay, sawa Juju. Hawa ni wenzetu wapya ambao wamejiunga na UC hivi karibuni. Wanasubiria kupatiwa mafunzo juu ya uelimishaji rika na stadi za maisha kiujumla. Karibuni wapendwa.
Teku, nimekupigia simu mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu ili uje nyumbani hukutokea. Sasa nimeamua kuja hapa ofisini kwako, unifukuze, unipige, utajua wewe.
Mama, laiti ningejua kwamba nakuja kuongea na yule, wala nisingekuja hapa nje.
Tatizo wewe umebadilika siku hizi, umheshimu mume wako. Amenishtakia mume wako.
Mama, tatizo sio mimi, tatizo ni yeye. Muulize mwenyewe.
Mama, mimi kama nilivyokuambia, Teku siku hizi yuko busy na kazi zake. Yaani kuliko kalami pamoja.
Unajua mnanichanganya, siwaelewi, mnanichanganya unajua.
Wala sikuchanganyi mama. Mu tangia nioe aje kunipa haki yangu ya ndoa mama.
Eti nini?
Aja.
Tatizo mahaba.
Asanteni. Kwa majina anaitwa Wasiwasi Ndimu. Nimemleta na mwenzangu huyu aje kushirikiana nanyi ili tuwe pamoja.
Vijana wenzangu, asanteni kwa kunipokea vyema. Kwa majina naitwa Piko Kinara.
Teku. Teku. Unanizalilisha, si ndio? Unanivua nguo. Unanivua nguo mbele ya mama yako, si ndio maana yake? Teku mke wangu, kumbuka hii siri tuliongea mimi na wewe wawili tu.
Ungetaka iwe siri, usingemfuata mamangu na kumueleza. Hayo yote umeyataka wewe mwenyewe.
Mu mkwe wangu, usinifiche kitu, nieleze kila kitu kiwe wazi. Mimi nilijua tatizo liko kwa Teku mwanangu, kumbe tatizo lipo kwako wewe Mu. Sasa ninachokwambia, mficha malazi kifo kitakuumbua. Unaona sasa? Unaona Mu, haya yote uliyataka wewe, shauri lako mwenyewe.
Hivi kijana unaitwa nani?
Naitwa Douglas.
Oh, Douglas.
Naam.
Jina zuri sana.
Asante.
Sasa kijana, nataka nikutunuku, yaani nikupatie utajiri.
Utajiri?
Ndio, utajiri.
Sasa huo utajiri unanipaje wakati hapa sizioni hata pesa hapa?
Fumba macho, kisha omba au nuia kile utakacho.
Sasa unataka kuniambia nikishafumba macho hapa, nikifumbua tu nitakuwa tayari nimeshapata utajiri?
Ndio.
Sasa kama ni swala la kufumba macho tu na kufumbua, sasa mbona kuna watu wengi sana huko wanateseka mtaani?
We fumba.
Okay. Mushi, kumbe upo humu. Nimekutafuta kwa muda mrefu sana mdogo wangu. Mushi, mbona uongei? Mushi, Mushi.
We kaka, umeingiaje humu? Mimi mwenzako nimeingia jana usiku.
Mimi ndo kwanza nimeingia leo. Cha ajabu nimemkuta humu mdogo wangu, mbaya zaidi aongei. Mushi, Mushi niangalie Mushi. Maskini wewe Mushi aongei.
Mama T, mpaka dakika hii sielewi chochote kinachoendelea.
Hivi umekuja kuniteka akili yangu, kuitoa kulia kuipeleka kushoto? Sikuelewi. Unamaanisha nini?
Tangu tuweke kikao na kaka Sukari, hakuna chochote ninachokijua. Sijakabidhiwa nyumba wala akaunti.
Watoto wa siku hizi nyinyi, mkishapanda madarasa tu huko juu, sheria unaijua wewe, mahakama wewe, uongo ndio umekujaa. Mwangalie kwanza. Lo imekusimama utafikiri mjiti wa mshikaki. Lo inakupepea kwa uloo wa mali, utasema vile mshale wa saa. Sukari amekuja hapa na akaniambia kwamba amekukabidhi nyumba na amekukabidhi gari. Mimi mwenyewe tangu nimekuwa mpaka sasa hivi natoka mvi, sijai kumiliki gari. Kuna mtu ambaye anapenda kutembea na miguu, na tena ameniambia kwamba amekukabidhi akaunti, sio wewe.
Shangazi, kaka Sukari ni muongo. Mimi sijakabidhiwa nyumba, sijakabidhiwa hata akaunti, sijakabidhiwa. Sasa ningekuwa nimekabidhiwa vote hapa ningekuja kwako kufuata nini? Hajanikabidhi kikombe wala kijiko. Sasa ndo anaanza kunikabidhi nyumba?
Hey. Ama kweli kustaajabu ya Musa utayaona ya Firauni.
Mahaba, nimeamua kukuleta sehemu hii yenye utulivu, urefresh mind, kwa sababu nimeona kule nyumbani makelele kidogo ni mengi. Nimeongea na shangazi kuhusiana na jambo letu, nimezungumza naye na nikamwambia nimempata mchumba anaitwa Mahaba. Shangazi akanikubalia, akaniambia sawa, na alifurahi sana. Kama kuna uwezekano niweze kuleta barua kwenu.
Ni sawa, tutaoana ndio, lakini bila Ng'ala kupatikana nitakuwa na raha gani na hiyo ndoa?
Ni kweli unachokizungumza Mahaba, lakini hili nalo pia lina nafasi yake Mahaba. Wakati tunafuatilia Ng'ara, na hili pia tulifuatilie Mahaba. Huoni kama itakuwa vizuri na itakuwa pia heshima pindi tutakapokuwa tumeoana?
Kweli mtoto anaua, mzazi hatuui. Sukari hajui vibaya wala hana haya. Amekuja hapa kuniambia kwamba wewe huna matatizo, na nilivyokuona shangazi yangu nikajua kwamba umepata likizo huko shuleni Mtwara.
Shangazi, mimi sijaenda shule wala Mtwara sijaenda, sijapelekwa kokote, nipo tu nyumbani kama unavyoniona.
Tena amekuja tena hapa na akaniambia, shangazi, mimi nataka nioe, kapata mchumba jina lake anaitwa Mahaba. Kumbe si lolote si chochote, tapeli mkubwa huyu. Namwambia Sukari, umekalia makalio ya panga na umelalia mshale. Sitakubaliana kwa hili, ama zake ama zangu.
Ni sawa, Ila naona kama tungeenda kwanza kituo cha polisi ili tufuatilie taarifa zake, tujue alipo.
Sawa, sio shida. Mimi nakuahidi swala la Ng'ala tutalishughulikia.
Doli, inuka twende nyumbani. Nakuomba uinuke twende nyumbani.
Una kichaa eh? Kirahisi tu niache kazi za watu ninyanyuke twende nyumbani.
Hivyo hiyo kazi gani? Kazi gani ambayo inaninyima mimi uhuru kutulia na ndoa yangu nyumbani? Nashindwa kupumzika na ndoa yangu nyumbani kwa sababu ya kazi. Ndio maana nilikwambia sitaki ufanye kazi.
Sinyanyuki na siendi kokote, nafanya kazi za watu.
Ninapotaka kufanya jambo langu huwa simsikilizi mtu yoyote.
Kumbe wewe akili yako ni matope kama ilivyo jina lako eh? Sasa naomba nikuambie kitu kimoja. Siwezi kuacha kazi kwa sababu kunisomesha, wazazi wangu walilipa ada na umenikuta na kazi yangu. Hivyo siwezi kuacha kazi. Sahau.
Teku mwanangu,
Be mama.
wewe ndo msiri wangu. Na hata umauti ukinifika hivi sasa hivi hapa, wewe ndo utakayenistiri. Na ukiniacha, jamii nzima yote itakushangaa. Leo nimekufuata ofisini kwako, kuna jambo la muhimu nataka nikueleze.
Mama, kama ni kuhusu Mo, sitaki hata kumsikia mama. Mo sana muuaji kwangu mama.
Teku mwanangu, sio hivyo. Kuna jambo la muhimu, historia kubwa nataka nikueleze. Hivi unaelewa Teku kwamba mlizaliwa na dadako?
Dada yangu
Anaitwa Ndesi. Lakini cha ajabu, nimemtafuta kadri ya uwezo wangu, sijampata mpaka sasa hivi ninavyokuambia.
Mama, mbona kuniambia mapema kwamba mimi ni dada yangu? Unajua mama, saa ingine unanikosea sana.
Nisamee mwanangu Teku. Baada ya ugomvi, baba yenu alinipeleka Moshi. Nilipitia magumu, nilipata shida sana. Baba yenu alikuwa hajui hata kushika simu kutujulia hali, kutujua tunaamkaje, tumelalaje. Kwa kweli niliteseka sana Teku. Kakaangu alipopata hizo taarifa, ambaye nyinyi ni mjomba wenu, alikuja kunichukua kwa nguvu.
Kwa hiyo baba hakukuoa mama?
Baba yenu hajanioa, alitolea mahari tu kidogo, lakini baada ya ugomvi Ndesi alibaki Moshi na baba yake. Mimi na wewe turudi Dar es Salaam mwanangu.
Pole sana mama yangu kwa magumu yote uliopitia.
Asante sana Teku mwanangu. Ila ninachokuomba mwanangu, najua una kazi kubwa sana hapa ofisini kwako, lakini naomba tumia muda wako mwingi sana. Tumtafute Ndesi mpaka tumjue pale alipo wapi. Unaelewa mwanangu?
Nimekuelewa mama.
Haya sawa mwanangu.
Ninachokwambia nakusubiri nje.
Toka bwana ofisini kwangu.
Natoka na kusubiri ya nje.
Basi kaa humu nikuache mimi nitoke.
Acha kazi, toka, jambo la maana sana.
Kwenda bwana wewe.
Kingine Teku mwanangu, sikujua kama una ofisi nzuri kama hii yenye kiyoyozi.
Usijali mama.
Hivi Teku, hivi unafahamu ugomvi mimi na baba yako ulipoanzia wapi? Eti kisa kuwazaa nyinyi watoto wanawake wawili. Naona ufahari leo. Umesoma, umepata madigrii yako, umepata kazi kama hivi. Huoni kama neema kwangu hii? Sasa hivi hatuna shida, hatuna shida mwanangu, eh? Watu hawajui kwamba wanawake nao vile vile wanastahili haki. Hivi leo tuna rais wa kike, mwanamke Tanzania. Sio unaelewa watu hivyo?
Ndio mama.
Na wewe mwanangu nakuombea ufike huko juu.
Asante mama.
Mwanangu.
Mjomba Ombeni.
Naam.
Hivi kwa nini uliniambia nikutii?
Ndio. Kwa sababu nataka uishi maisha mazuri ambayo hujawahi kuishi katika maisha yako.
Kweli mjomba?
Ndiyo mjomba. Sasa nenda kaoge, badilishe nguo, upendeze, kisha ule ushibe.
Sawa mjomba.
Teku, karibu sana, hapa ndo nyumbani kwangu ninapoishi. Maana siku zote ulikuwa unanipigia kelele, oh, Limbwata nipeleke kwako, nataka nipajue kwako. Oh, kimepanda kimeshuka lele lile. Haya, leo nimekuleta kwangu sasa, pajue ndio hapa.
Asante. Limbwata, sikutegemea kwamba kwa mshahara wako mdogo kama unaweza ukajenga nyumba kama hii, kwa sababu kuna watu wengine wanapata mishahara mikubwa lakini wanaishia kupanga, wanaishia yani hivyo.
Yeah, ni kweli, ila kuwa na nyumba kama hii mimi sio akili yangu, bali ni mwongozo kutoka kwa Mungu, na ninamshukuru sana Mungu. Unajua mimi naishi sana kwa kutumia hesabu. Kila kitu nafanya kwa mahesabu. Kama wewe ulivyokuwa mhasibu unapenda sana hesabu, na mimi niko hivyo hivyo, ni mtu wa mahesabu. Kwa hiyo maisha yangu naendesha kihesabu hesabu.
Okay, sawa. Hapa unaishi peke yako ama unaishi na mwanamke au na nani?
Hapa mimi ninaishi na mdogo wangu wa kiume. Kwa bahati mbaya sina mke.
Okay.
Kwa sababu nilikuwa kila ninapomtongoza mwanamke
Yeah.
nilikuwa nina nia sana ya kuwa na mke, natamani, lakini ikawa bahati mbaya. Nikimtongoza mwanamke, nikimueleza tu, akiniuliza unafanya kazi gani, namwambia nafanya kazi mochwari. Hapo ndo tunapokosana. Unaona, wale wanawake wakawa wananikimbia. Kwa hiyo kila ninapomwambia nafanya kazi mochwari, basi ikawa kama najiona sasa nina nuksi, sijui na bahati mbaya, kisa tu hii kazi yangu ya mochwari.
Sawa, pole. Mimi nataka kuambia kwamba Mungu amekubariki kwa kunileta mimi hapa kwako.
Wow.
Yeah.
Nashukuru sana kwa hilo. Leo utakula chakula gani? Nikupikie nini?
Mimi waga usiku peni waga sipendagi kula sana, nakulaga vitu kama bite bite hivi, matunda kwa wingi.
Maana unajua nimeandaa ndizi, wa mchele kwa ajili ya kupika wali na nyama.
Okay, usijali. Basi nikwambie, mimi leo hapa nitalala hapa, nitapika.
We, utaweza kupika?
Yeah, nitapika.
Unajua gesi hamna.
Mimi nitapika, iwe mkaa, iwe kuni, yani whatever, napika.
Yaani unajua, ngoja nikwambie Teku, unajua wewe mzuri.
Come on. Seriously, ambo acha.
Mtoto umeumbika.
Bwana nielekeze bwana, jikoni huko ama huku?
Mashallah Teku.
Kama mimi nitaenda mwenyewe bwana, jikoni huko ama huku.
Teku umeshika roho yangu mie.
Hey, mimi naenda mwenyewe.
Unajua mtoto mzuri wewe. Ngoja nikwambie.
Bwana, mimi naenda mwenyewe.
Unajua kama hujazaliwa utafikiri umeshushwa. Teku.
Shida nyingi na tabu nyingi amekoma, matatizo mengi na shida nyingi amekoma. Tatizo mahaba,